Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametaka vituo vyote vya polisi kufanya kazi saa 24 tofauti na hapo awali ambapo kuna baadhi ya vituo vilikuwa vinafanya kazi ndani ya saa 12. Akitoa agizo hilo jijini Dar es Salaam katika kikao na wakuu wote wa wilaya jijini Dar es Salaam, viongozi na vikosi vya usalama, makatibu tawala wa mkoa pamoja na viongozi wengine wa serikali za mitaa na waandishi wa habari kuhusu kufanya tathmini ya ulinzi na usalama jijini humo. Septemba 15 mwaka huu alipozungumza katika mkutano wa hadhara na wananchi wa kata ya Zingiziwa Chanika, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, alitangaza operesheni ya nguvu itakayofanyika kutokomeza matukio ya uhalifu jijini Dar es Salaam, na leo ametangaza rasmi mafanikio ya operesheni hizo. Amesema watuhumiwa 125 katika matukio ya uhalifu ambayo yamefanyika Tabata, Kawe, Mizumuni na sehemu nyingine wamekamatwa wakiwemo wanunuzi sita wakubwa wa vifaa vya wizi, huku watuhumiwa wengine wakiuawa katika harakati za kupambana na polisi walipokuwa wakielekea kutekeleza tukio jingine Makongo jijini Dar es Salaam. Ametaja kuwa asilimia kubwa ya watuhumiwa hao wanakadiriwa kuwa na umri wa miaka 14 hadi 30 na wengi wao ni wale waliotoka magerezani na kumaliza vifungo. Mkuu wa mkoa anamaliza kwa kutoa wito kwa wafanyabiashara kuwa na risiti za bidhaa walizonunua ili kuepuka kudaiwa kununua bidhaa za wizi zilizoibwa na Panya Road.
Tumepokea taarifa kutoka kwa kamanda wa kanda maalum, pokea taarifa kutoka kwa wakuu wote wa wilaya, tumepokea maoni na taarifa kutoka kwa wawakilishi wenye viti wa serikali za mitaa. Lakini kama mnavyokumbuka kwamba mapema mwanzoni mwa mwezi huu wa 9 kulitokea matukio mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ya uvunjifu wa amani iliyopelekea kuzusha hofu, watu kujeruhiwa, lakini pia na kupoteza maisha. Baada ya matukio hayo kutokea, tulianza ufuatiliaji, kuchukua hatua, na kubwa tukagundua kwamba uhalifu huu unafanywa na makundi ya vijana wenye umri wa miaka 14 mpaka miaka 30. Lakini kingine tulichogundua ni kuwa viongozi wa makundi haya na baadhi ya vijana hawa ni wale ambao wametoka kutumikia vifungo magerezani. Hivyo tarehe 15 nikiwa kata ya Zingiziwa nilitamka operation Kabambe baada ya kujiridhisha maandalizi yote yamekamilika ya kushughulika na wahalifu. Operation hiyo katika siku hizi 4 toka nilipoitangaza tarehe 15 mpaka leo tarehe 19 imekuwa na mafanikio mbalimbali. Taarifa ilitolewa jana na kamanda wa kanda maalum, aliitoa jana, lakini pia katika kikao chetu cha leo ameitoa. Mafanikio yake yamekuwa kwanza, moja, baada ya operation hii kuanza toka tumeitangaza, katika siku hizi 4 mkoa uko salama. Hilo la kwanza, kwamba operation imefanikiwa toka ilipotangazwa tarehe 15, katika siku hizi 4 tumeweza kudhibiti na mkoa uko salama. Niwapongeze jeshi la polisi na vyombo vingine vyote, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, tukianza na wakuu wa wilaya na wenye viti wa serikali za mitaa, kwamba mafanikio ya operesheni hii ni ushirikiano wao.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro ameahidi kuhakikisha jeshi la polisi linapambana usiku na mchana ili kuhakikisha wanarejesha amani.
Nikiri kwa niaba ya wenzangu wajumbe wa kamati ya usalama mkoa, nikiri kupokea maelekezo yako ya vikao vyetu mbalimbali ambavyo tumevifanya yakiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam unaendelea kuwa salama. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu la pili Ambalo nalo ni kwa kifupi sana liko ndani ya maelekezo yako. Kazi kubwa ya msingi ya jeshi la polisi, wakiwemo maofisa na askari kwa ujumla waliopo katika mkoa wa Dar es Salaam, ni kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo hili wanakuwa salama wao pamoja na mali zao.